Haya ni mapokezi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ndugu Mary Chatanda akiongozana na kamati tendaji ya UWT Taifa. Mapokezi ambayo yamefanyika katika kijiji cha Igawisenga, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo katika mapokezi ya ndugu Mary Chatanda alipata nafasi ya kuongea na wananchi wa kijiji hicho, ambapo amesema vitendo vya ukatili wa kijinsia nchini vimeongezeka na ni wajibu wa kila mzazi kuwa karibu na mtoto wake.
Tuje tuwaambie ndugu zetu wa Ruvuma, mama zangu, baba zangu, kwamba kuna jambo moja ambalo ni baya sana. Tusipolisema hatutapona. Pamoja na kwamba pana watoto tutasameheana, ni vizuri watoto wakajua ukatili wa kijinsia. Kuna jambo la ukatili wa kijinsia, watoto wadogo wanalautiwa, watu wazima, mababa majitu mazima yanakwenda kuwalawiti watoto wadogo. Ni jambo la kusikitisha. Unamkuta baba ana mke wake, ima mke wake alikuja na mtoto pale nyumbani, yeye kamuoa lakini ana mtoto. Mama akienda labda ana shughuli huko shambani, yeye anabadili kumlawiti yule binti. Mnaona iko sawa hiyo? Iko sawa sawa kweli? Mbali ya hiyo, wako vijana hata watu wazima wanalaghai watoto. Kama umemtuma sokoni, anamuita anamwambia njoo chukua shilingi 200 nenda kanunue pipi. Anamkamata anamlawiti. Ni laana. Ni laana ndugu zangu. Tumesema sisi wakina mama tupite tupige kelele. Tuwaambie ndugu zetu kwamba jambo hili ni baya. Tuwaambie akina mama tuangalie watoto wetu. Tuwaambie akina mama kwamba tulaani jambo kama hili. Akina mama tuwaangalie watoto wetu. Hawa akina baba hawa wanahangaika hangaika, sijui wana nini. Kwenda kwa kitoto kidogo cha miaka 7, ana hamu gani huyu bwana? Kama sio uwanga kitu gani? Hiyo hamu ya kumpeleka kwa mtoto mdogo anaitoa wapi kama sio ushirikina tu? Niombe mama zangu na ndugu zangu wote, haya mambo haya, kama mnakuta kwenye kijiji au kwenye eneo kuna mtu anayefanya vitendo vya namna hii, pelekeni matatizo haya kwenye vyombo vya serikali. Leo nilikuwa naangalia klipu, mwalimu wa shule ya msingi amemdanganya mtoto wa kike mwanafunzi shuleni, kamtuma nenda pale sijui kanunulia kitu gani, alafu peleka kule nyumbani, matokeo yake kamlawiti. Polisi wamemchukua wameondoka naye mwalimu. Sasa tunakosema tunapeleka watoto wetu, tunasema walimu wanatutunzia watoto, huko huko nako nao wako wanaenda kufanya vitu vya ajabu.
Serikali imeunda kamati za kimkakati za kutokomeza mambo ya ukatili wa kijinsia, kamati ambazo zipo kuanzia ngazi ya kata mpaka taifa. Hivyo wananchi wanatakiwa kuzitumia kamati hizo ili kuondoa tatizo la ukatili wa kijinsia, kama anavyoelezea Mheshimiwa Mwanaidi Hamisi, Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Wizara yetu imeunda kamati za mikakati ya maalum ambayo ya kutokomeza ukatili, yaani mchafua. Kamati hizi zipo kuanzia katika kata hadi taifa, zina wajumbe kamili waliokamilika. Niwaombe kamati na uongozi wa kurugenzi kuhakikisha kamati zile zinafanya kazi vizuri ili kuhakikisha kwamba ukatili unatokomea katika nchi yetu. Sisi tuko tayari kutoa elimu. Maafisa wetu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii wako kila kurugenzi ambazo ziko katika nchi hii. Tuwatumie vizuri sana kuhakikisha ukatili unaokwisha kabisa.
Kwa upande wao, wabunge wa viti maalum kwa Ruvuma amesema licha ya kuwasaidia wanawake wa mkoa wa Ruvuma, lakini tatizo la ukatili wa kijinsia ni tatizo ambalo wao pia wanapambana nalo.
Mwenyekiti wetu wa UWT Taifa Mama Mary Pius Chatanda kwa namna ambavyo amekuwa akikemea na swala la ukatili wa kijinsia kwa watoto, kwa wanawake. Swala hili limekuwa ni swala ambalo sasa hivi limekuwa limeshika hatamu sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Watu wamekuwa hata hawamuogopi Mwenyezi Mungu, wanafanya ukatili wa wazi wazi wa kijinsia kwa wanawake, waume wanawapiga wake zao, lakini pia wanawanyanyasa, wanawanyima haki zao za msingi. Lakini hali kadhalika tukienda kwenye swala la watoto, unakuta sasa watoto hawana namna nzuri, hawana mazingira mazuri ambayo watakuwa salama. Ukienda watoto hawa wanakwenda kwa walimu mashuleni, lakini unakuta walimu pia wana tabia hizo za ulawiti na ubakaji. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli limekuwa ni tishio kubwa sana. Lakini pia mimi nitoe wito kwa wananchi na wakazi wa mkoa wa Ruvuma kwamba sisi sote ni walinzi wa watoto wetu. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwalinda na kuwatunza watoto wetu.
Mkoa wa Ruvuma hatukuwahi kupata miradi ya maendeleo kama tulivyoipata ndani ya miaka hii miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema asante sana. Ukiangalia kwenye upande wa sekta ya afya, kila mahali mambo yanakwenda, kuanzia huduma za mama na mama, mama na mtoto, mahospitali, zahanati. Ukienda kwenye sekta za barabara, barabara zimefunguka. Ukienda upande wa elimu, hakuna michango yoyote sasa hivi mwananchi anaochangishwa.
Akitoa shukrani kwa mwenyekiti wa UWT Taifa kwa kuja mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Ruvuma ndugu Elizabeth Ngongi amesema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu imefanya mambo mengi kwa wanawake wa mkoa wa Ruvuma.
Tumepata miradi mingi sana, tumepata miradi ya maji, tumepata miradi ya barabara, tumepata shule. Vyote hivi vinamsaidia mwanamke katika kumletea maendeleo, maana mtoto anapoenda shuleni, mama anaenda shambani. Mkoa wa Ruvuma sisi ni walimaji sana wa mahindi na tuseme walimaji sana wa nafaka, mahindi, maharage na mazao mengine. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa mbolea ya ruzuku ambayo mkoa wa Ruvuma tunaendelea kuongoza kuwa mkoa wa kwanza kwa kilimo kwa Tanzania nzima.
Zalisha sana chakula mwaka huu, na ndio maana tunaitwa ghala la chakula la taifa. Mahindi ni mengi sana, maharage ni mengi sana, lakini hata kahawa ipo, lakini soya ni nyingi sana. Na jambo la kufurahisha zaidi, mheshimiwa, tofauti na miaka mingine yote, mwaka huu serikali tayari imeshaleta fedha kwa ajili ya kununua mahindi. Miaka mingine yote wananchi wanazalisha mahindi ya kutosha, alafu masoko hakuna. Mwaka huu nafaka, ile bodi ya nafaka wananunua mahindi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, lakini vile vile NFRA wananunua mahindi, wameshaanza kwa bei nzuri. Hii ni mikakati mizuri ya serikali ya awamu ya sita. Tunashukuru sana.
Nauliza nani kama mama? Nauliza tena nani kama mama?
Jambo dogo ambalo ukitoka hapa uondoke nalo vile vile, mkoa wa Ruvuma kwa mara ya kwanza umeingia katika mikoa tatu inayochangia fedha nyingi kupitia sekta ya madini. Hii ni mara ya kwanza toka uhuru. Mwaka huu peke yake, mheshimiwa, fedha ambazo tulizalisha makaa ya mawe tani milioni 2.700 zenye thamani ya shilingi trilioni 1 na bilioni 100. Na katika makaa mawe hayo nikufahamishe tu kwamba mapato ya mkoa ni bilioni 36 kwa mara ya kwanza toka uhuru. Ni fedha nyingi sana, na makaa mawe haya yamegundulika miaka miwili iliyopita. Haidhuru soko limeongezeka baada ya vita ya Ukraine, na kwa kweli bora tu vita iendelee kwa sababu inaleta fedha nyingi sana, kwa sababu utakumbuka miezi miwili iliyopita baadhi ya viongozi wa Afrika walienda Urusi kutaka kuzipatanisha Urusi na Ukraine, lakini waliwabeza sana wale viongozi. Makaa ya mawe haya yanauzwa nchi za Ulaya na ndani ya nchi. Kwa hiyo halmashauri zetu zimepata fedha ya kutosha, na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais ameelekeza kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu tupanue barabara. Umeona hii barabara kutoka pale Njombe kuja Songea nyembamba, malori mengi kwa siku. Mji wa Songea unapokea malori 1600 mpaka 1800 kwa siku kuja kuchukua makaa ya mawe kupeleka bandari ya Mtwara na kupeleka kwenye viwanda vingine vya saruji. Na makaa ya mawe hayo sasa kweli barabara zinaharibika, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza na fedha ziko tayari, mheshimiwa, tupanue barabara kuanzia mji wa Malaba kilomita 100, barabara hiyo pana zaidi.
Ili malori hata matano yaweze kupita kwa wakati mmoja. Hilo la kwanza. Lakini vile vile ameshatoa fedha zingine kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu kupanua ile barabara mji wa Mtwara kwa mji wa Songea pale inaitwa bypass, ili malori yale yasipite pale mjini yakasababisha ajali. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana na fedha hizo zipo, lakini kikubwa kuliko vyote, Mheshimiwa Rais mwaka huu mwezi uliopita tumesaini mkataba wa mradi mkubwa wa maji umepata kutokea mikoa ya kusini, bilioni 145 za kutoa kusambaza maji mji wa Songea. Haya ni maendeleo makubwa sana. Na mwisho Mheshimiwa, sasa hizi fursa kwa mfano za madini miaka miwili iliyopita ilikuwa haipo, sasa imepatikana. Sisi kama viongozi wa serikali kwa kushirikiana na chama tunaweka mikakati. Tungetamani kwanza wazao wenyewe ni lazima washiriki kwenye uchumi huo.
Huku kaimu mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye ni mkuu wa wilaya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile ametoa taarifa ya maendeleo ya mkoa wa Ruvuma kwa mwenyekiti wa UWT Taifa. Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Ndenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.